Billnass na Nandy inafahamika kwamba wanategemea kupata mtoto. Tayari umeshaona video nyingi na picha mbalimbali za ujauzito, picha ambazo zilipigwa kwenye luxury lodge iliyopo kwa Kilimanjaro ambapo walikutana na wanyama. Nadhani umeshaona mastaa kadhaa wakienda huko. Kajala tuliona ameenda huko, lakini pia kina Nandy na Billnass pia nao walienda huko na wakapiga picha nyingi sana. Sasa kuna hii video moja ambayo inamuonyesha Billnass hapa. Nadhani kuna picha ambayo uliiona ikiwa inamuonyesha pia Billnass amekaa alafu kama kamwekea simba mkono shingoni hivi. Sasa leo ameweka video hii wakati ambapo wanahangaika kupiga hii picha, namna ambavyo hali ilikuwa.
Achia. Achia. Mama yangu ngenda chati.
Haya, piga picha.
Mama yangu.
Kitete cha Billnass kukaa mbele ya mnyama kama simba, though ni mdogo huyo, sio wale wakubwa. Na wanyama hawa ndio maana unakuta wameweza kuinteract na watu kwa sababu inaonekana wamewafundisha na pengine wamelelewa katika mazingira hayo ya kuwazoea sana watu. That's why unakuta simba kama hivyo ametulia na nini, anapiga picha. Of course ametaka kuleta noma kidogo hapo, lakini unaona sio wale simba ambao umekutana nao msituni huko ukafikiri unaweza kumshika kama hivi ambavyo simba huyu aliyekaa hapa na Billnass. So kitete hiki watu wengi kweli wamekuja kucheka sana kwenye page ya Instagram ya Nandy baada ya kushare hiyo video. Nilikuwa napitia comments hapa, wengi sana wamepita hapa. Nimeona comment ya Mario amecheka, Billnass akaja comment naye ameandika, huyo jamaa muoga, mbona kama anafanana na mimi au mmeedit? Rosaria akamwambia anakukumbusha yeye ni simba, usimshike kiasara hasara. Nimeona pia comments za mashabiki wengi sana ambao wanacheka sana kutokana na hiki ambacho Billnass amekifanya hapo, uoga na nini. Umeona hiyo simba kama kuna muda alikuwa ameng'ata shati ya Billnass hivi kaivuta kakata mpaka kifungo. Alafu kuna muda akawa kama anautoa huo mkono Billnass asimwekee shingoni. Anyway, ni namna ambavyo pengine waliamua ku enjoy kupata moments kama hizi kwenye sehemu luxury kama hii ambayo inapatikana huko Kilimanjaro. Itakuwa ni sehemu maarufu sana kiukweli kwa sasa huku mtandaoni, kwa sababu mastaa wengi tumeshuhudia wakiwa wanakwenda huko mfululizo na wana share picha na videos ambazo zinaonyesha wakiwa wana enjoy na wanyama na nini, wanawalisha twiga, pundamilia na simba kama hivi. Anyway, nikuulize swali, wewe unadhani una uwezo ama una ujasiri huo wa kukaa na simba kama hivyo, hata kama pengine amefunzwa vipi, lakini hiyo confidence ama ujasiri wa kuweza kukaa ukapiga naye picha ukamshika kama hivyo unao? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.